Naam, leo hii kwenye mila na desturi, Burudi Elvis anatuelimisha kuhusiana na jamii ya Kabras walivyomhandaa msichana kupata jiko. Ungana naye akupashe zaidi.
Ndoa inaheshimika na itaendelea kuheshimika katika jamii. Ungana nami Burudi Elvis nikupe historia jinsi jamii mbalimbali zilikuwa zikifanya ndoa zao. Leo hii tunaanza na jamii ya Kabras iliyoko mkoa wa Magharibi, eneo bunge la Malava. Msichana akifikia umri wa kuoleka, lilikuwa ni jambo la aibu kwa mzazi kumwambia mwanao wa kike kuwa umri wake wa kuoleka umefika, ila walikuwa wanamtuma kwa shangazi yake.
Sasa niyakhola mushiwango kama shene shala bebuli bomwana bamwibula bari bamanya bari wakhatukha shiwango shene eshi, heshima yaliliwo kwali butinyu sana khubolela omwana ori utushile kenya otsie munzu.
Msichana akifika umri wa kuoleka na wazazi wajue msichana ashakuwa mtu mkubwa na anafaa kuolewa. Lilikuwa ni jambo la aibu kumwambia msichana wako aoleke, ila walikuwa wanamtuma aende akae na shangazi yake.
Bamurumanga bari akhole wakati na shomanyakho nende senje wuwo. Niba shomanyakho nende senje wuwo, senje niye walaba nende uwezo.
Shangazi angekuwa ametwikwa jukumu la kumtafutia msichana kijana mzuri atakayemwoa, kwa vile kwa shangazi msichana hana ukoo huko.
Sasa iwe heshima ya wasenje yatikha shelilikho khumwana uno tawe. Sasa injira ya bebuli barumisha mwana uno khori utushile ne ure khutsia munzu.
Na ikiwa msichana angetoka kwa boma bila kuwaelezea wazazi wake, ilikuwa jukumu la familia kwenye msichana amepata kijana kuitaarifu familia ya msichana.
Ebesoti yarumikhanga ibele bari mwana ulolana unyoleshe abundu fulani.
Njia iliyokuwa ikitumika ikiwa msichana ameoleka bila kuwaarifu wazazi wake, wewe kama mzazi wa kijana ungemuita msichana umuulize alikotoka, majina ya wazazi wake, kisha utatumanisha barua kwa familia ya msichana ukiwaeleza kuwa wewe ndiye uliye na msichana wao, wasing'ang'ane kumtafuta.
Ewe omusakhulu womwana yetsulanga wuwo, niwe obukulanga olange mwana uno omurebe ori orulire ena, nabebuli babwe nibanga wina. Sasa orumako liposi litsie linjenjere mulwanyi eyo obole ori lero mwana fulani mukhabukhana tawe, ni mumakhono kanje, nelola wakati namwalika mumanyane muulane.
Itafika wakati utawaita nje muongee.
Ko bebuli bene mukhana bala bakhamanya bari mwana ubele fulani.
Na iwapo ingetokea wameoana wakiwa mjini na ni wa ukoo mmoja, kuna mila ingefanyika kuwatenganisha pamoja. Bwana Shitsukane anaendelea kutuelezea.
Kabari bana bano banyolana nabekho bayilana mutawuni beyebula abandu banabo, bana bano babere tayari beyebule, shibalera abana tawe.
Ikiwa walioana wakiwa mjini na wako na watoto na imebainika kuwa watoto ni wa ukoo, watoto hawangeuawa, ila walikuwa wanachukuliwa na serikali ama kuuzwa.
Bana bano balakhurula bana bano khurura bari abana balakalukha belesiwa serikali. Bana bali basikari bano ing'ombe lakhabwa yirwe, niyakherwa inyama iyo yatakata, inyama ino babukulanga ing'ombe balombe litibi, bana bano bakona munyama ino, nibakhakona balabukula inyama ino bababoye bosi khumikhono.
Tambiko lingefanyika, ng'ombe kuchinjwa na kijana na msichana wanafunganishwa pamoja na nyama, kisha nyama hiyo inakatwa kuwatenganisha pamoja na kila mtu anaelekea njia yake.
Shukran, unganika nami Burudi Elvis wiki ijayo nikiendelea kukuelezea ikiwa wanandoa hawangetengana ni nini ingefanyika.